Bwana, mambo vipi? Natumai ujambo mahali ulipo. Ninachokuomba ni kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike kama hujafanya hivyo. Unapofanya hivyo unatufanya tusonge mbele kwa kutupa motisha kwa namna moja ama nyingine. Na kabla ya yote kabisa niseme kwamba mwaka huu tumeandaa kuandalia watu tax return kuanzia mwezi wa kwanza unaokuja mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya service hizo. Kwa hiyo yeyote ambaye atahitaji service ya kujaza tax return tunamkaribisha, atatupigia kwa namba, atatutafuta kwa email ambayo nitaweka kwenye matangazo ili atupate kirahisi. Mbali na hapo ni kwamba tunaendelea tu mada zetu zile zile. Nia yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na upige hatua kifikra. Ina maana uendelee kujifunza, maana kila kukicha elimu mpya, kila kukicha taarifa mpya, kila kukicha kuna mambo mapya. Leo tunaenda kuona namna ya kudhibiti pesa yako. Inaweza ikawa pesa unayopewa, inaweza ikawa pesa unayoitumikia, inaweza ikawa pesa ambayo umeirithi, na maana umeikuta katika familia yako, kwa sababu pesa ina vyanzo vingi. Hapa tuzungumzie tu pesa ambayo labda umefanyiwa dawa ili upate pesa. No, tunasema pesa ambayo wewe tayari unayo. Na ikiwa hiyo pesa wewe unayo, swali ambalo linakuja ni kwamba kwa nini pesa hiyo haikai au haikawii mikononi mwako? Ni kana kwamba mkono wako una kitu fulani ambacho pesa ikiingia inateleza moja kwa moja na inaenda mahali pengine. Hivyo ndo vitu ambavyo tunakwenda kuviona leo ambavyo vitakusaidia namna gani ambayo unaweza ukachunga pesa yako, namna gani unaweza ukaifanya pesa yako kuliko kuikosa, kwa sababu kuna namna nyingi ambayo unaweza ukaikosa pesa ambayo tayari wewe umeshaipata, na kuna namna nyingi ambayo unaweza ukaifanya pesa ulionayo ikue, ina maana iongezeke, uwe na pesa nyingine ya ziada. Njia hizi zitakusaidia. Sasa basi, kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona, unapotaka kuwa na pesa sio rahisi, lakini kuchunga pesa ulionayo, kuhifadhi pesa ambayo tayari umeshaipata inawezekana. Japo unaweza ukajiuliza inawezekanaje? Kuwezekana kupo, uwezekano upo. Kitu cha kwanza unatakiwa utafute vyanzo vya kupata hiyo pesa, ina maana kazi. Kuna watu wanalalamika, wanasema nchi hii haina kazi, inategemea mahali anapoishi mtu, maana naongelea in general. Mtu anasema mahali nilipo kazi hazipo, lakini huyo huyo mtu anasema mahali alipo kazi hakuna, utamkuta anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo nyumba anailipia kila mwezi kiasi fulani. Huyo mtu anasema kwamba kazi hakuna, lakini utamkuta anatumia simu nzuri. Huyo mtu atasema kazi hakuna, na ni kweli kazi hazipo, lakini utamkuta yeye ana vitu vya thamani. Unajiuliza swali sasa, huyu mtu ambaye anasema kwamba hakuna kazi, lakini vitu anavyovimiliki vinaonyesha kabisa kwamba huyu kuna pesa ambayo huwa anaigusa. Haijalishi kwamba hiyo pesa anapewa msaada, lakini kuna pesa ambayo anapewa ili aweze kununua vile vitu. Hiyo pesa sasa unatakiwa kuitumia vizuri ili kuzalie pesa nyingine au ili uishi nayo kwa budget. Huwezi kuchunga pesa ambayo huna. Unatakiwa uwe na msingi, unatakiwa uwe na vyanzo. Haijalishi ni kiasi gani cha pesa, lakini kile chanzo kitakufanya leo ni moja, kesho itakuwa mbili, kesho kutwa tatu, mwezi ujao unakuwa na tano, kwa sababu una kitu akilini mwako, una malengo ndani yako, unataka ufanye nini. Kitu cha pili, unatakiwa uishi kwa bajeti. Unatakiwa ufanye bajeti. Unafanyaje bajeti? Kuna watu wanaishi hata kama akiwa na pesa kidogo, hajawahi kujua kwamba kwa siku yeye anatumia kiasi gani, kwa wiki gharama zake ni kiasi gani, kwa mwezi mzima gharama yake ni kiasi gani. Kinachotokea ni kwamba kuna pesa ndogo ndogo ambazo anazitumia vibaya.
lakini zile hazihesabu, anaona ni pesa ndogo ndogo. Mwisho wa siku mimi nikimwambia kwamba achukue zile pesa ndogo ndogo anazonunua, ananunua labda candy, ananunua maji, kununua hivyo vitu sijamaanisha kwamba ni vibaya, lakini namna ya kuvinunua, unanunua kwa budget au unanunua kwa sababu umejisikia tu ununue. Ndio maana nasema kwamba ukiwa na budget, kabla ya kufanya kitu uwe na budget yako kwamba mwezi huu unaona nimetumia magharama imekuwa kubwa, mwezi huu unaona kama gharama imekuwa ndogo ukilinganisha na mwezi uliopita. Wiki hii naona kama pesa imekuwa kawaida kama wiki iliyopita. Hapo utakuwa unaelewa tayari kuna vyanzo vya pesa yako na tayari ile pesa unaifanyia bajeti. Jambo la tatu, ikiwa una madeni, tafuta njia ya kulipa madeni yako, kwa sababu madeni yamewafanya watu wengi wawe maskini. Katika mwaka mpya huu unaokuja, ushauri wangu kwako ni kwamba tafuta deni zako, angalia jinsi gani uanze kuzipunguza hizo deni, kwa sababu ukiwa na madeni mengi ina maana huwezi kusevu pesa. Pesa yako itaishia kulipa madeni, alafu malengo yako yanaishia kuwa kama ndoto. Kwa hiyo ukilipa deni ama ukianza kuzipunguza hizo deni, mfano wewe unataka kuchukua kila kitu deni, sawa, katika nchi tunazoishi kuchukua kitu deni ina advantage kubwa sana, lakini kuna watu wanachukua deni alafu hawajilimit kwenye kuchukua deni, wanaendelea kuchukua deni zingine kuliko kwanza kumaliza kulipa deni walizonazo ili waendelee kuchukua deni zingine. Wao wanaendelea kuchukua madeni na madeni kwa sababu wameshaambiwa nchi tunayoishi ni nchi ya madeni. Punguza deni zako, na ikiwezekana kabisa lipa deni zote, maliza, itakufanya uione pesa yako, kwa sababu baada ya kufanya bajeti unatakiwa upunguze madeni yako. Kitu cha nne, unatakiwa kutambua matumizi yako. Kutambua matumizi yako ni kwamba unapokwenda kununua chakula sokoni, unapokwenda kununulia watoto nguo, unapokwenda kununua kitu fulani, lazima uwe hata na karatasi umeandika, kwa sababu usipunguze ama usiongeze. Ukipunguza nahisi kwamba inaweza ikawa sawa kwa sababu pesa imebaki, lakini ukiongeza itakuwa kwamba umeongeza pesa ambayo hujaipangilia. Unatakiwa utambue matumizi yako. Kama nilivyosema, kila mwezi unatakiwa uwe unajua ni kiasi gani wewe unachokitumia kwa ajili ya matumizi yako. Huwezi kusevu pesa, huwezi kuifanya pesa iwe nyingi ikiwa hujui matumizi yako. Maana ukiwa unajua vyanzo vya pesa yako ni kiasi gani, kwa mwezi huu anapata kiasi gani, ina maana utajua kiasi cha kutumia hiyo pesa yako ili uweze kubakisha kiasi fulani kwa ajili ya saving, kwa ajili ya matumizi mengine. Jambo la tano ni kufanya manunuzi kwenye mpango. Kuna watu akienda sokoni anaona kitu ambacho amevutiwa nacho, kitu ambacho amekitamani tu, hata kama akikuwa kwenye ratiba, yeye ananunua kwa sababu pesa ipo, lakini anashindwa kuelewa kwamba kufanya manunuzi ya mpango itakufanya uondokane na kutumia pesa ambayo hujaipangilia. Na ndio maana kuna kauli ambayo inasema kuna mtu anakuomba pesa, ni ndio pesa unayo, lakini je, hiyo pesa ni pesa ya kumpa yule mtu au ni pesa ya kufanya mambo mengine? Inawezekana kweli ameingia mfukoni kwako ameikuta pesa, lakini ile pesa sio ya kumpa yeye, ile pesa ina mipango mingine. Ukielewa swala hili kwamba huwezi kumpa pesa mtu bila kupangilia, unatakiwa upangilie, kwa sababu moyoni mwako utakuwa unaelewa kwamba kuna kitu natakiwa kufanya na hii pesa nilimpa kwa sababu nilipangilia. Kwa hiyo usimuone mtu ni mbaya, usimuone ni mtu ni mchoyo kwa sababu umeingia mfukoni kwake, kwa sababu umemuona ulimuomba pesa wiki iliyopita akakwambia sina pesa, lakini ukamkuta kuna kitu ananunua. Wewe ukaanza yule jamaa ni mbaya, yule jamaa ni mchoyo. Hapana, tusiwe hivyo. Tuelewe kwamba hakuwa na pesa ya kukupatia wewe, lakini alikuwa na pesa ya kufanya manunuzi aliyokuwa anayefanya. Kwa hiyo ukifanya manunuzi kwa mpango, ina maana nunua kitu ambacho ulichopangilia, sio kununua vitu kwa miwasho, kununua vitu kwa tamaa, kununua vitu ambavyo vimepita machoni, unabadilisha mipango yako. Achana na mambo hayo ili uweze kutengeneza pesa na uweze kujua jinsi ya kusevu pesa yako katika mwaka unaokuja. Jambo la sita ni kuepuka kununua kwa tamaa. Kama nilivyosema, epuka kununua kitu chochote kile kwa hisia za tamaa. Tamaa ni mbaya. Tamaa itakufanya ukimwona mtu anapita na gari zuri ambalo Ni gari ya ndoto yako, lakini kwa sababu unaona ukiuliza bei au gharama ile gari, unasema, unaangalia mfukoni kwako ile pesa ipo, lakini haikuwa ya kununua gari. Kwa sababu ya tamaa unanunua gari, kwa sababu unanunua gari kisa tu uweze kutibu ile tamaa yako, uweze kuiridhisha ile tamaa yako. Utakuwa unaenda vibaya na unabomoa formula ambayo tunaiongelea hapa. Kitu ambacho tunakiongelea hapa, tambua ni kwamba unawezaje kudhibiti pesa yako na mfumo ambao wewe unaitumia pesa yako. Maana pesa inakuja lakini haikai mikononi mwako. Inawezaje sasa kukaa mikononi mwako ikiwa wewe haufuatilii vipengele hivi ambavyo tunavitoa hapa? Ikiwa huwezi kuheshimu hata kipengele kimoja ambacho tumekitaja katika video hii. Epuka kununua kwa tamaa. Nunua kitu ambacho umekiandika, umekipanga. Nunua kitu ambacho umetoka nyumbani una uhakika kwamba naenda kununua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sio kuongeza kwa sababu umetamani kitu kingine, na utakuta vitu vingi tunavyovitamani vinakuwa ndio tunaweza kuvimudu, lakini kidogo unatoa pesa moyoni unaumia kwa sababu ulikuwa hujapangilia. Kitu cha saba ni kuzingatia malengo yako na kuweka akiba. Ukishafanya hatua zote hizi, ina maana kuna kitu ambacho kinabaki, unakuwa unaweka akiba. Ndio hiyo tunasema saving. Hiyo saving inawekwa kwa malengo fulani. Baada ya miaka 10, baada ya miaka 5 nataka nifanye kitu fulani. Baada ya miaka 2, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 nataka nifanye kitu fulani. Ukiwa na malengo na mfuko wako wa saving ukiwepo, na ukiwa unafuatisha hatua hizi nilizokuambia hapa, hatua ni nyingi, lakini hatuwezi kuzitaja zote kulingana na muda, kwa sababu hatuwezi kufanya video ndefu, utashindwa kuitazama. Tunafanya video fupi kwa sababu uweze kupata idea haraka haraka tunapoongea kuhusiana na kuhifadhi pesa na kusave pesa, isiondoke mikononi mwako, bali ikija ufanye matumizi yake na ubaki na kitu chochote kwa ajili ya kesho yako. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Ikiwa bado hujasubscribe, naomba usubscribe, ucomment, ulike na kushare, ili wale ambao hawajafanya hivyo, maana ukishare itawaendea watu wengi, ukicomment itajua kila unachofikiria, na ukisubscribe unanisupport kuendelea kufanya huduma hii. Endelea kujifunza kutoka kwangu.